Niendelee kukusalimu wewe mwanamichezo wa Zoomer Online TV na nikualike tena sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu, ila wewe ambaye umekwisha kusubscribe nikushukuru, ambaye pia umegusa alama ya kengele niweze kukushukuru, lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo unaweza kufanya hivyo, bado nafasi unayo ili uendelee kuwa sehemu ya Zoomer Online TV, lakini pia uendelee kuwa mwanafamilia. Na leo nimekuletea ama nimekukusanyia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kimichezo zaidi, na nitakwenda kukuelezea vizuri ili uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea katika anga la kimichezo. Nikualike karibu, lakini miongoni mwa habari ambazo nimekuandalia mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa siku hii ya leo ni pamoja na habari ambayo inamhusisha Mwamnyeto baada ya kuweza kukiri ama baada ya kuweza kusema kwamba yuko tayari kukichezea kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Lakini pia habari nyingine kubwa ambayo niko nayo inamuhusu nahodha wa timu ya Simba Sports Club, na huyu si mwingine bali namzungumzia Boco na Azam. Lakini pia niweze kukujuza kwamba niko na habari ambayo inamhusisha Ndemla na namna ambavyo vichwa vya watu wa Simba na Yanga vimeuma juu ya mtaalamu huyu anayekipiga sasa katika timu ya Simba Sports Club. Karibu na moja kwa moja niweze kukujuza ama kukuelezea kwa habari inayomhusisha beki wakati wa Coastal Union ambaye pia ni nahodha wa kikosi hicho. Hapa simzungumzie mwingine bali namzungumzia Bakari Nondo ama wanapenda kumuita Mwamnyeto. Baada ya siku kadhaa kuweza kusikika ama siku kadhaa kuwa na taarifa ambazo zinamuhusu beki huyu kwamba huenda akahamia katika timu ya Simba Sports Club na kuweza kusaidiana na Pascal Wawa katika safu ile ya ulinzi. Sasa leo Bakari Nondo ama Mwamnyeto mwenyewe ameweza kufunguka kwa habari ya yeye kutaka kusajiliwa na timu ya Simba Sports Club, lakini pia ameweza kuainisha kikosi ambacho yeye binafsi anakitamani ama kikosi ambacho yeye anapenda awe nacho. Mwamnyeto amezungumza hayo wakati alipokuwa akifanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha redio hapa nchini Tanzania, na pale alipoulizwa kwa habari ya timu gani inaweza kuwa bora kwa sasa, hakusita kuweza kutaja timu ambayo anaipenda zaidi, lakini pia hakusita kuweza kuainisha ni wachezaji gani ambao yeye anaweza kuwapanga kwenye kikosi cha kwanza endapo angepewa jukumu la kuweza kupanga kikosi hicho. Lakini cha ajabu na cha kushangaza zaidi ni kwamba Mwamnyeto ameweza kutaja kikosi ambacho kimejawa na wachezaji wa timu ya Simba Sports Club, lakini pia na yeye akiwa ni miongoni mwa wachezaji hao. Huyu hapa Mwamnyeto akiwa anazungumzia jambo hilo.
Ligi kuu imesimama kwa sasa kupisha janga hili la corona. Wewe kwa wakati huu unafanya nini wakati ligi imesimama?
Ligi ikisimama basi mimi siwezi kusimama. Mimi naweza kufuata ile katika kwa programu iliyopewa na mwalimu, naweza kuiendeleza kwa sasa.
Kana kuwa imara katika nafasi ya ulinzi mpaka Kelvin Yondani amekusifia. Labda nini siri ya mafanikio yako katika namba unayocheza uwanjani?
Kujituma, kusikiliza maagizo ya mwalimu, kuwa fiti kimwili, kiakili, basi kitu kinakwenda sawa.
Umekuwa unahusishwa na vilabu vikongwe vya Simba na Yanga, ili kwako unalizungumziaje kuhusishwa na Simba na Yanga?
Ndio kila mchezaji anatakiwa anapenda kuwa hivyo, kutoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana nusia kwa timu yao, mimi nafurahi, atakayeweza kubaliana na mimi makubaliano basi aweza kufanyia kazi bila wasiwasi.
Mipango ya Coastal Union kwa msimu huu imepanga kumaliza ligi kuu nafasi ya ngapi?
Nne za juu zile tumepanga kumaliza katika nne za juu.
Na unahisi itafika?
Bila wasiwasi.
Inawezekana?
Inawezekana.
Kuna Namungo pale.
Ana tatizo na watakuja nyumbani ndaiza naye na Mungu tamsimamisha. Nafasi yetu kuchukua sisi.
Taja kikosi chako bora kwa msimu huu cha wachezaji 11 na mwalimu wao. Namba 1 hadi 11 na kocha ni nani wa kikosi hiki?
Namba 1 Manula, namba 2 Kapombe, 3 Shabalala, 4 pamoja na mimi na
Wewe yote kikosi chako wewe bora hata ukijiweka sana.
4 Wawa, 5 mimi, 6 Mkude, 7 nampa Nga Kagera Muhiru.
Hivyo.
8 Sure Boy, 9 ya John Bocco, 10 Kagere, 11 Lianga.
Wachezaji karibia takriban 8 wote ni Simba.
Ndio katika performance kwa sasa,
Nahisi ni kweli Simba kwa sasa hivi ni bora.
bila wasiwasi.
Hayo ni maneno ya Mwamnyeto akizungumza ama akiweza kutaja kikosi ambacho anatamani kuweza kucheza nacho. Tukiachana na habari hiyo, tunaangalia habari nyingine ambayo inamhusisha nahodha wa timu ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine bali ni John Bocco, ambapo uongozi wa Azam FC umeweza kusema kuwa kwa sasa ni wakati wa nahodha wa Simba ambaye ni John Bocco kuweza kurejea tena katika kikosi cha Azam FC kwa kuwa ndiyo maskani yake ilipo. Bocco alitokea katika kikosi cha Azam pale alipojiunga na kikosi cha timu ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa inaonekana Azam wameanza kummezea mate, lakini wameanza pia kummendea mchezaji huyo wa Simba Sports Club ambaye pia ni nahodha. Bocco alijiunga na Simba msimu wa 2017 akitokea Azam FC yenye maskani yake huko Chamanzi jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi ameweza kubainisha, lakini pia ameweza kusema kwa sasa ni wakati sahihi wa nyota huyo kuweza kurejea Azam na kuendelea na soka la hapo nyumbani. Hapa ninamnukuu afisa habari, anasema Bocco ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa akiwa uwanjani, kwani anachokifanya kinaonekana, na sasa ni wakati wake wa kuweza kurejea Azam FC ili kuweza kurejea nyumbani, amesema afisa habari huyo, mwisho wa kumnukuu. Lakini ikumbukwe kwamba kwa sasa Bocco anaichezea timu ya Simba Sports Club, huku timu hiyo ikiongoza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tukiachana na habari hiyo inayomhusu Bocco, kwa sasa tutizame habari ambayo inamhusu mchezaji mwingine wa Simba Sports Club, na huyu si mwingine bali ni Ndemla. Ni mchezaji pia ambaye amekuwa mara nyingi akionekana kukaa benchi kutokana na kutokukubalika na kocha wa timu ya Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Sven Vandenbroeck. Sasa kuna habari mpya ambayo inamhusu Ndemla baada ya tetesi mbalimbali kuweza kusikika kwamba huenda mchezaji huyo akarudi ama akaenda kwenye kikosi cha Young Africa. Sasa baada ya kauli hiyo imeweza kuwagawanya ama imeweza kuwatawanyisha baadhi ya viongozi na mashabiki wa timu ya Young Africa. Wapo ambao wanamkubali, lakini pia wapo ambao wanasema kwa sasa Ndemla hawezi kuwa na nafasi katika timu ya Yanga kwa sababu ameshindwa pia kupata nafasi katika timu ya Simba. Kiungo mshambuliaji wa timu ya Simba Saidi Ndemla amewagawa wanachama na viongozi wa matawi ya Yanga baada ya kuwapo kwa tetesi kwamba huenda akajiunga na klabu hiyo. Ndemla ambaye ni kipenzi kikubwa cha mashabiki wengi wa soka nchini, hasa kutokana na uwezo wake wa kupiga mashuti ya mbali, anatajwa kuwaniwa na timu ya Yanga kwa msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara. Wakizungumza nyakati tofauti tofauti, baadhi ya wanachama wa Yanga pamoja na mashabiki wamesema ni faida kwao kumpata kiungo huyo, huku wengine wakiendelea kupinga hatua hiyo katika klabu hiyo. Hapa namnukuu huyu anasema, binafsi siafiki kabisa Ndemla kusajiliwa Yanga. Huyu ni mamluki, anakuja kwetu ili kuiba mbinu na anaondoka kama alivyofanya Ibrahim Ajibu. Kwa kweli kumleta huyu Yanga ni bora hata wapewe mikataba Awesu Awesu, Salum Kihimbwa au Ismaili yule wa Tanzania Prison, sio huyu bwana. Kwanza ni wa kawaida tu, ndiyo maana yupo tu pale Simba, alisema Amos Zakaria ambaye ni mwanachama kutoka tawi la Yanga Ubungo Terminal. Kwa upande wa katibu wa matawi mkoa wa Morogoro, huyu si mwingine bali ni Edward Mhagama. Yeye ameweza kusema kwamba endapo watampata Ndemla katika kikosi cha timu ya Yanga itakuwa na faida kubwa kwa wanajangwani kutokana na ubora wake. Na hapa ninamnukuu, anasema Ndemla si mchezaji mbaya hata kidogo, ni kakosa tu kuaminiwa. Kama yupo katika ripoti ya kocha, viongozi wafanye hima kumsajili kwa sababu ana kitu anacho cha kuja kuipa timu ya Yanga, alisema. Naye kaimu mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam Shabani Mhezi amesema wakifanikiwa kumsajili Ndemla itakuwa ni faraja kwa wanajangwani. Hapa ninamnukuu, anasema Ndemla anaweza kutupa faraja kama ilivyokuwa kwa Kelvin Yondani. Wengi wetu tunajua tulimsajili Akitokea timu ya Simba. Hata Ndemla ni mzuri, lakini iwapo kama kocha atamhitaji, alizungumza Mhezi. Hata hivyo, Mhezi aliweza kusema kwamba Ndemla asisajiliwe timu ya Yanga ili kuwakomoa Simba au kuwafurahisha watu fulani ndani ya timu ya Yanga. Hii ni Zoomer Online TV. Endelea kuweka komenti yako nami moja kwa moja nitakwenda kuisoma, na hapa napitia baadhi ya komenti za watazamaji wetu ambazo wameweza kuzituma kwa Zoomer Online TV.